Ni Simulizi Club inakuletea mwendelezo wa simulizi ya kusisimua iitwayo Saa Nane Usiku. Tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii na jina ni hilo hilo, Simulizi Club. Tafadhali usiache kusubscribe katika chaneli yetu ya YouTube ili kupata simulizi kedekede zenye kuelimisha, kufundisha na kuliwaza. Na kwa swali lolote, maoni, mapendekezo, wasiliana nasi kwa simu namba 0743217523. Na hii ni sehemu ya 8. Ni nani basi hamsimulie mwenzake? Hayupo. Kila mmoja anaishi katika hofu. Hakuna wa kukenua meno yake kumcheka mwenzake jinsi alivyobiringita na kupiga mweleka wakati wa sekeseke lile lililoanzia katika bweni ambalo alikuwa akiishi mwanadada Esther, binti ambaye hakuwa ameonekana shuleni, na mara ghafla anatokea katika bweni ambalo mwalimu aliyekuwa amekagua mali za Esther alitokwa na yoe na alikiri kuwa amekutana na nyoka ambayo aliita linyoka. Shule ikiwa katika utulivu wa hali ya juu sana. Esther hana mtu wa kuwa naye karibu zaidi ya Ashura. Wanafunzi wengine wote wanamhofia na kuonyesha kuwa hofu yao haikuwa na dalili ya kulegea. Bweni ambalo alikuwa akilala Esther, bweni lenye uwezo wa kuhifadhi wanafunzi zaidi ya 80, usiku huo lilibaki kuhifadhi wanafunzi wawili pekee, Ashura na rafiki yake Esther. Sio mwalimu, sio mzazi wa Esther wala mwanafunzi yeyote aliyethubutu kuingiza mguu wake katika bweni lile. Tangu wawili wale walipokokotana na kuingia mle ndani, waliachwa peke yao. Hakuwepo hata jasiri wa kusogeza walau kichwa tu na kuchungulia aweze kuwasimulia wenzake juu ya kilichokuwa kikiendelea ndani ya lile bweni. Sajenti Dongo aliyekuwa akitazamwa kama shujaa wa kuweza kufanya lolote lile hakuonyesha dalili ya kujali juu ya lolote lilokuwa likimtokea mwanaye. Kumbukumbu za kukuru kakara za kuwania uhai wake bado zilikuwa zinamwandama kiasi cha kumkosesha ule ujasiri wa kuweza kuwaonyesha makucha yake ya kumtanabaisha kuwa yeye ni mwanajeshi aliyehitimu vyema mafunzo yake kwa vitendo. Simu zikafanya kazi ya kutoa taarifa huku na kule juu ya hali halisi katika shule ya wasichana ya Songe. Mkuu wa wilaya ambaye pia ni mwanajeshi aliwasili eneo lile akiongozana na gari mbili zilizosheheni askari wa kutuliza ghasia, yani Field Force Unit tuliozoea kuita fanya fujo uone. Yale mazoea ya kila simu kutoka katika taasisi za kielimu ikitangaza tatizo, basi kwa namna yoyote ile ni mgomo wa wanafunzi ama maandamano na vurugu, lakini hii ilikuwa tofauti zaidi. Hapakuwa na maandamano bali taharuki. Na wale hawakuwa askari wa kutuliza taharuki. Kitendo cha wao kuwasili eneo lile la shule ikawa ni ongezeko la taharuki na wala si poozo. Nini wafanye? Hili lilikuwa swali ambalo kiongozi wa msafara ule aliwauliza wenzake kwa sauti ya kunong'ona kwa umakini kabla haijawa nongwa itakapomfikia mkuu wa wilaya, mpenzi wa kutumia mabavu katika utawala wake. Halipo la kufanya kwa wakati ule. Hata mkuu wa wilaya baada ya kusimuliwa mkasa mzima wa tukio lile lililoambatanisha kuonekana kwa joka kubwa, kisha binti aliyepotea akatokea ghafla, alijikuta ananywea na kisha akakiri kuwa amekuwa akizisikia simulizi zile kutoka kwa watu mbalimbali na katu hakuwahi kukutana na tukio lile moja kwa moja. Hiyo ilikuwa ni siku ya kwanza. Katikati ya mashaka yale, afisa elimu wa wilaya ya Musoma ambaye aliambatana na mkuu wa wilaya akatikisa kichwa kwa masikitiko kabla hajayavamia mazungumzo yale. Yaani mimi kati ya kitu sijawahi kuhofia katika maisha yangu ni huu ujinga ujinga wa kuitwa uchawi. Yaani haya mambo ya kishirikina ni imani yako tu.
Ukiamini kuwa upo basi kweli utaanza kukutesa. Au waliong'ang'ania bwenini ni kuwacharaza bakora za mgongo. Unamcharaza bakora moja ya mgongo, akili inawakaa sawa. Hatuwezi kuishi na mashaka mashaka tu kuahirisha shughuli za msingi kisa ujinga ujinga au uchawi uchawi. Hebu. Akachukua bakora kutoka kwa mwalimu mmojawapo, kisha akaongoza njia kuelekea lilipokuwa bweni lile lililohifadhi Esther pamoja na Ashura kwa masaa kadhaa. Kama mkuu wa wilaya alimkodolea macho ya mshangao afisa elimu, wengineo ni akina nani hata wasishangazwe na ujasiri ule? Hakuna. Kwa mujibu wa mishale ya saa mbalimbali zilizokuwa eneo lile, ilikuwa ni saa 3 kasoro dakika kadhaa usiku. Kwa majina aliitwa Timos Mwakalinga, walizoea kumuita Mwaka. Na hata alipofikia mlango ule na kuutikisa ukatikisika, bado jina lake liliendelea kubaki vile vile. Aliitwa Timos Mwakalinga. Mlango ulipofunguka, akaiwasha simu yake imwezeshe kuangaza vyema kilichokuwemo ndani ya bweni. Askari wanne wa kikosi cha kutuliza ghasia walimsindikiza hadi alipofikia mlango. Nyie kama mnaogopa mnisubiri hapo nje. Kauli hii ikawa ahueni kwa askari ambao tangu awali walikuwa wamenung'unishwa na kitendo cha wao kuamrishwa kushiriki hata yasowahusu. Wakabaki nje, akaingia ndani Bwana Mwakalinga. Tochi yake ikamwezesha kukiona kitufe cha kuruhusu taa zipokee umeme. Wa! Pakawaka ndani ya bweni lile. Hata waliobaki mbali waliweza kuona bweni lile lililotawaliwa na kiza kinene. Hatimaye lilikuwa limepata mwangaza. Bwana, jamaa jasiri. Haya mambo ukute kweli ni uoga tu na hisia. He, huyu sasa ndio mwanaume. Hivi oya, jamaa ni mjeda nini? Bwana, kuna watu wana roho ngumu jamani. Hizo zilikuwa ni baadhi ya hisia na kauli zilizowaponyoka wanafunzi, walimu na wengine wote waliokuwa wanatazama mwenendo wa tukio lile kwa ujumla. Kauli zile zilitamkwa huku mioyo ikiwa katika utulivu. Lakini kiza kilivyotanda ghafla ndani ya bweni lile, kauli zile zikatokomea ndani ya shimo la hofu, na hapo kila aliyekuwa ameketi akasimama, na waliokuwa wima wakazinyoosha shingo zao juu zaidi waweze kuona hata ambao walikuwa hawayaoni hapo awali. Mwakalinga hasikiki kutokwa na yowe lolote la hofu, yupo kimya ndani ya kiza kile kinachosadikika kuwa meza watu watatu, Esther, Ashura ambao ni wenyeji, na sasa ni mgeni wao ajulikanaye kama Timothy Mwakalinga. Ni heri ama shari ndani ya bweni lile? Majibu aliyabeba Mwakalinga. Mlango ulifunguliwa tena katika bweni lile, ikiwa ni kitambo cha walau dakika 4 tangu taa ilipozimwa. Kwa utaratibu wa hali ya juu, aliyetoka katika bweni lile alirudishia ule mlango na kisha akaanza kupiga hatua kuelekea upande ambao waliokuwa wakikamaza shingo zao hapo awali walikuwa wameutawala. Ni Mwakalinga anatembea kwa hatua ndogo ndogo, hageuki nyuma, havimbishi kifua chake na haonekani kama mwenye haraka ya kuwafikia watu waliotamani aweze kuwafikia, na wakati huo huo wakijiweka katika tahadhari ya lolote la hatari kutokea wakati wowote ule. Nyuma yake wale askari walimfuata kwa mbali. Hawapo katika kumlinda, bali kumshangaa na kutimiza wajibu wa kuwa nyuma yake tu. Ni yeye amewafikia. Anajumuika nao akiwa katika hali ya upole. Hasemi neno lolote wala haonekani kuwa na dalili ya kusema neno. Mwaka, Mheshimiwa afisa. Hayo ni miongoni mwa majina ambayo yalipasua anga, lakini hayakumfanya bwana yule apepese walau macho yake tu. Ilistajabisha. Mkuu, nini kimetokea huko ndani? Mkuu wa wilaya akasimama mbele yake na kuuliza kwa sauti iliyojaa mamlaka pamoja na chembe chembe ndogo za hasira. Kimya. Mwakalinga hasemi wala apepesi.
Yupo ameyakodoa macho yake, anachokiangalia anakifahamu yeye mwenyewe. Maswali na kuitwa kulipozidi, bwana yule ambaye hapo awali alikuja na gari lake la kifahari alianza kuondoka. Haelekei lilipokuwa gari lake, bali anaelekea mbele kwa mbele. Hasemi na mtu lolote lile, haonekani kutishwa na sauti yoyote ya mamlaka katika nchi hii. Ni yeye anayetawala giza na haogopi mtu, anatembea mbele kwa mbele. Mfuateni! Mkuu wa wilaya anaamrisha. Lakini kwa mara ya kwanza askari wale ambao ni kawaida yao kutii kila wanachoamrishwa, hili walijifanya wajalisikia. Mkuu, hana kosa lolote, kwa nini tumwandame? Askari aliyezidiwa na donge la hasira akathubutu kuhoji. Mwache, mwache ende zake. Mtu mzima huyo akiamua kuongea ataongea. Mkuu wa wilaya akatokwa na kauli ya kinyonge sana, na wakati huo huo Mwakalinga asiyeeleweka eleweka akazidi kutokomea gizani, na mara akaruhusu kinywa chake kutanuka. Selemani atawaua! Sauti kuu ya Mwakalinga ikasikika kutokea gizani na haikusikika tena ikirejea sentensi ile. Kuna baadhi walisikia sentensi nzima, lakini sio wote waliosikia juu ya kuuawa. Huu ukawa ni wakati wa mkuu wa wilaya kuondoka pasi na kuaga, mkuu wa shule kulilia kupanda ndani ya gari la mkuu wa wilaya. Hapa ndipo ambapo askari walifanya utiifu wa hali ya juu baada ya kumshushia kipigo cha ghafla mwanamama yule ambaye alionekana kuwa yupo tayari wanafunzi wake wapoteze maisha, lakini yeye abaki salama, na kimbilio lake lilikuwa ni gari ya mkuu wa wilaya. Gari zikaondoka kwa kasi zikiacha heka heka kubwa ikiendelea eneo la shule, heka heka ambayo ilisababisha kutoaminika kwa bweni lolote lile. Wanafunzi, walimu na wafanyakazi wa shule ile wakakusanyika katika uwanja wa michezo pasi na makubaliano yoyote rasmi. Wakaamua usiku ule waumalizie eneo lile mpaka patakapopambazuka, ndipo kila mmoja achague uelekeo wake. Mkuu wa shule akiwa amepanga kupiga simu wizarani na kuomba ruhusa ya kufunga shule kwa dharura ile mpaka mambo yatakapokuwa yamekaa sawa. Ikawa hivyo, wakaishi pasi na rabsha yoyote ile hadi lilipokaribia pambazuko. Ashura na Esther nje ya bweni wametulia tuli, ni kama wasiofahamu lolote ambalo limejiri. Taarifa zikatumwa kwa wazazi wao wakiwasihi wafike upesi shuleni na kuwachukua wanafunzi hao. Yalilazimika kupita masaa zaidi ya 24 pasi na aina yoyote ya kitisho, hadi ambapo mama mzazi wa Ashura alipofika kumchukua mwanaye ambaye hakuwa akielewa hili wala lile. Ikawa hivyo pia kwa Esther, mtoto wa Sergeant Dongo. Wakarejeshwa nyumbani, wakarejea kuyachimbua na kuyakabili yale wasowahi kuyajua. Hatimaye maamuzi magumu yamechukuliwa. Nyumbani ndo kinapoanzia kila kitu. Je, kwa upande wa hawa patakuwa na majibu nyumbani? Endelea kuwa nasi hapa hapa Simulizi Club ili kufahamu kitakachojiri. Una swali ama unahitaji mkasa huu kwa ukamilifu wake pamoja na mikasa mingine mingi, tafadhali wasiliana nasi kwa simu namba 0743 217 523. Hii ni sauti ya ndugu yako Simon Boniface Liapiapi. Asante.